Maziwa yaliyogushiwa. Agenda zinazojadiliwa Dodoma ni agenda zilizogushiwa. Na ndugu wanahabari, kuhakikishia hilo, kikao kimoja kina agenda tofauti. Ukisoma taratibu za Kiingereza na ukasoma taratibu zilizoandaliwa kwa Kiswahili, it is a chameleon like meeting capable of anything. Ni mkutano wenye sura ya kinyonga ambao hauna rangi, wenye lengo la kuwatega watu watakaohudhuria ili waweze kuidhinisha au kuridhia mambo ambayo ni kinyume na utashi. Haya, wajumbe wote hawako properly informed. Ndugu wajumbe, katika kikao cha Dodoma kuna mambo makubwa kule. Kuna mapendekezo yanapelekwa ya mabadiliko ya sheria ili yajadiliwe, sheria ya vyama na sheria ya uchaguzi. Those are very serious laws, ni sheria zinazohusiana na existence ya nchi, existence ya demokrasia, mchakato wa uchaguzi. Lakini cha ajabu, vyama ambavyo ni wadau wanaotakiwa kuubeba na kukubali mswada ule havijapatiwa mswada mpaka dakika hii. Kinachokwenda kufanyika Dodoma ni picnic, piga picha, kula nyama, wali na baadaye kurudi na kuwadanganya Watanzania tumefika mwafaka wa haki. Tuwatendee haki Watanzania. Nchi imepita kwenye changamoto kubwa ya kidemokrasia na hii ilijidhihirisha kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Haihitaji akili wala haihitaji usomi kujua tu kwamba kilichofanyika ni viroja. Tunapata muda wa kuzungumza na kufanya mambo serious, lakini bado watu wanafanya utani na maisha ya Watanzania, wanafanya utani na changamoto muhimu za kidemokrasia zinazowakabili Watanzania. NCCR Mageuzi tumesema kwenye mradi huu hatuna bei. Tunarudi kwenye msimamo wetu kwamba hatutashiriki Dodoma, sio kwa sababu ya kiburi au ujeuri, ni kwa sababu hatuwezi kwenda mnadani tukiwa na price tag kufurahisha mtu huku tukiwaumiza Watanzania. Kuanzisha chama na kuwa na chama ni mkataba wa Watanzania kwamba sisi tutafanya kazi ya siasa ili tutunge sera, mtupe dola tutunge sera. Kushindwa kuwajibika kwa chama cha siasa ni usaliti kwa wananchi. Hatutakuwa sehemu ya usaliti huo. Ndugu wanahabari, niwape mfano kwenye ratiba hizi zinazoendeshwa kwa siri, yani kikao kinaanzishwa kwa siri. Have you ever seen kikao cha kwako, daktari anatakiwa akutibu, lakini hakufanyii observation, anataka apige ramli, alafu anakwambia njoo tukupasue. Kwa mtu timamu hutakubali. Hii ni ramli. Ndio maana ukiangalia kuna ratiba ya Kiingereza hapa. Ratiba ya Kiingereza wanasema after resolution of Dodoma meeting. After resolution of Dodoma meeting. Which meeting? Who called that meeting? When was it held? Who adopted those resolutions? What were those resolutions? Ziko wapi? Hakuna. Chameleon like words. Na hii mambo, ndugu wanahabari, sio vya serikali. Tusiseme serikali. Hii TCD ni chama, ni NGO ya vyama vya upinzani. Kwa hiyo inawezekana sisi kuna watu huku kwa maslahi yao wanataka kugombanisha na serikali, wanataka kukoroga baina ya vyama na serikali, kwa sababu huwezi kuniambia TCD. TCD ni taasisi ya NGOs inaongozwa na watu timamu wenye akili timamu, donors. Akawaambia after resolution of the Dodoma meeting. Ameipata wapi? Kwenye summit hili halijajadiliwa wala kuidhinishwa wala kuridhiwa. Lakini katika kifungu hicho hicho, kwa sababu nadhani anaamini kwamba hatujui Kiingereza, labda kwa sababu sisi ni Waswahili. Ni kweli sisi ni Waswahili, lakini hata Kiingereza cha kunywea maji tunacho. Amesema sasa ajenda hiyo hiyo, anasema dhana, mada kuu, Haja na hoja ya maridhiano ya kitaifa. Ndugu yangu, hata mtoto wa darasa la 4, hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana tunasema angalia kwa mambo serious kama haya, itazame hii ratiba imejaa kupiga picha, kula, kulala, bla bla kidogo na kwenda kulala, afu unarudi unasema tumemaliza mambo ya nchi. Tunahitaji kuwa serious na nchi yetu. Na NCCR tumesema kwamba katika hili haturudi nyuma na hatutashiriki na hatutaishia kutoshiriki. Kamati kuu imeelekeza kwa msingi na kwa msisitizo kwa uongozi wa chama taifa kukutana na vyama vingine kwa kusudio moja la kuhakikisha tuna katiba bora na tume huru kabla ya mwaka 2025 na si vinginevyo. Huo ndio msimamo wa NCCR Mageuzi. Kuhusiana na kikao chetu cha Dodoma, tumesema kwamba azimio la chama halijatekelezwa, hatujakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatujakaa kwenye summit, hatujaandaa agenda. Kila jambo lina utaratibu. Hata kwenye familia kuna mtu mmoja alisema, kwani kwenye familia kuna katiba? Kwenye familia kuna silent constitution. Ndio maana kuna muda baba ambao hujafika, lazima familia ishtuke kwamba leo sio, is not okay, something is not okay. Na kuna saa mtoto akija analazimika kupita dirishani kwa sababu anajua hajatekeleza katiba na matoko. Kwa hata nchi au taasisi yote ina utaratibu wake. TCD ina utaratibu wake. Utaratibu huo haujazingatiwa. Ndugu wanahabari, iliazimiwa na samiti ya TCD kwamba baada ya kukutana na rais na kabla ya kikao cha Dodoma, viongozi wakuu wa chama watakutana kuchukua yale waliojadiliana na rais na wao kukutana pamoja na kuyajumuisha na kuandaa agenda za Dodoma. Hilo halijafanyika. Jambo lingine viongozi walilokubaliana ni kwamba kwa sababu swala la kisheria ni technical, mapendekezo ya kisheria yanatakiwa wide consultation, ushirikishwaji na kushiriki. Ni lazima kabla ya kwenda Dodoma kila chama kiwe kimekwisha patiwa hayo makabrasha, tumepitia na tumeshauriana kikamilifu, ndipo yaende kujadiliwa Dodoma. Hata bibi harusi Shela anajipima aone linavyomuenea na kumkaa kabla ya siku ya harusi. It's for the first time unaambiwa mswada huu ni wako, wewe ndio unaenda kuadapt, unabebwa, hujui hata sentensi ya kwanza ina maana gani, terms of reference ina maana gani. Huku ni kujigeuza kuwa madalali wa demokrasia. Kuna watu wameamua kujivika price tag shingoni na kuitumia TCD kwa maslahi binafsi. Sisi NCCR tunasema hatutakubali TCD itetereke, lakini hatutakubali mtu kuigeuza TCD jukwaa la kufanyia udalali wa kisiasa. Watanzania wanajua wanachokihitaji. Watanzania wanajua nchi inapotakiwa kwenda. Rais hayati JPM aliwahi kusema kwamba Watanzania sio wajinga. Kwa hiyo tunapozungumza tunajua ni nini Watanzania wanahitaji. Ndugu zangu, kutokana na hayo kwamba program ilivyoelekezwa na summit ya TCD, tunaposema summit ni kile mkutano wa viongozi wa juu wa TCD, hayakufuatwa. Kwa hiyo kinachoendelea Dodoma ni ubunifu kwa baadhi ya watu wenyewe tu kwa maslahi yao ndani ya TCD, ambao tunaamini wanafanya hivi kwa nia ya kukweza, kubeza, kubagaza demokrasia ya nchi yetu. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza wajumbe wote waliokwisha kuanza safari wa chama cha NCCR Mageuzi warejee walikotoka. Hatutahudhuria wala hatutashiriki na wala hatutajifunga na chochote kitakachojiri mpaka pale taratibu za TCD zitakapozingatiwa na maelekezo tuliyokubaliana na mheshimiwa ya kuonana Mheshimiwa Rais yatakapotekelezwa. Ndugu wanahabari, tunatambua kwamba maridhiano kwa taifa ni jambo la msingi sana, lakini maridhiano ni swala linalojikita katika kwanza msingi wa kuaminiana, msingi wa kuheshimiana. Huwezi ukafanya maridhiano kwa ulaghai. Ukisoma programu zinazoandaliwa humu ndani, kuna vitu ambavyo sio product za TCD lakini zinachomekwa kuingizwa kwenye programu ya TCD bila wana TCD kuridhia. Unajiuliza, what do we want to achieve? Na msamaha, kwani tunasema tukutane na Mheshimiwa Rais mapema, viongozi wa juu, ni kwamba taifa limepitia kwenye maumivu makubwa wa Tanzania. Huwezi kuniambia nikusamee wakati umenichoma na kisu unaendelea kukisokota kiko tumboni. Utaniomba msamaha wakati umesha kichomoa na unaendelea kulitibu jeraha linapona. Pale tunaanza mazungumzo ya namna ya kusamehana na kujipanga upya, tuanze upya kama taifa. Kinachofanyika Dodoma ni ujanja wa kujaribu kutengeneza vikundi, kutengeneza mifumo ya kuanza kusifiana, kudanganyana na kutiana moyo, lakini huku tukiendelea kuwaumiza na kuwakanyaga Watanzania. Tunaamini katika maridhiano, tunaamini katika umoja, tunaamini katika ushirikiano. Kwa kamati kuu inawaambia Watanzania kwamba hata kushiriki kwetu kwenye technical committee ya TCD ilikuwa ni kuonyesha utayari wetu wa namna tunavyotaka kuonana, namna tunavyotaka kuja karibu na wenzetu, tukae kama Watanzania. Anayeshinda tutengeneze mfumo mzuri wa kisheria, anayeshinda ashinde, anayeshindwa akubali kushindwa, ajipange tena wakati ujao. Hofu ya nini? Kwani hatutaki kufuata utaratibu? NCCR Mageuzi haitashiriki Dodoma na hatutakubaliana kuwa sehemu ya kile kitakachoendelea Dodoma kwa sababu hakijafuata taratibu, kanuni na matakwa ya mwongozo wa TCD unavyohitaji. Kumekuwa na giliba, kumekuwa na kutokufuata channels of order, namna gani uwasiliane na chama, kumekuwa na kuchomoa wanachama wa vyama na baadhi ya viongozi. Kote huko kamati kuu imeyaona na kugundua kwamba kikao hiki hakina nia njema, na hata baada ya kupitia program zilizowekwa humu tuligundua kwamba hatuko serious na hatuna nia ya dhati ya kwenda kuzungumza ili kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania. Asanteni.